Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz. Esma bwana, inaonekana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani yuko serious sana na mambo. Hataki kabisa yale mambo ya wale michepuko wale. Kumpigia pigia simu wapenzi ambao hawajaoana, kumpigia pigia simu na kumwambia wewe nimekumisi sijui ni nini, kwa sababu tunafahamu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani watu ambao wanaruhusiwa kukaa pamoja na kufanya yale mambo ya ndani ni watu waliooana tu. Unaona bwana, so kama wewe una mpenzi lakini bado hajawa halali, basi hamtakiwi kabisa kuwa pamoja katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ni haramu mtu ambaye hujaoana naye kukaa naye pamoja. Unaona bwana, so hata dua zenu zinakuwa hazisikii, mura hazisikii kwa sababu mnakuwa mnafanya vitu ambavyo ni sio halali. Unaona bwana. Sasa Esma bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kupost hapa kijivideo ambacho kinaonesha akiwa anapigiwa simu na mpenzi wake wa kawaida ambaye hawajafunga ndoa. Alafu yule jamaa akawa anasema nimekumisi sana. Hii Esma amekemea mapepo, kemea kabisa, Mola kusamee nini? Unajua zile sitaki kabisa, akakata na simu. So nadhani tuangalie jamani hapo video, alafu tusome hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini.
Hello babe.
Assalamu alaikum.
I miss you babe.
Astaghfirullah, astaghfirullah. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hello babe.
Assalamu alaikum.
I miss you babe.
Astaghfirullah, astaghfirullah. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hello babe.
Assalamu alaikum.
I miss you babe.
Astaghfirullah, astaghfirullah. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba shetani anavyotaka kukujaribu kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu kwamba lakini tumekubaliana shetani kafungwa, mbona mnaendelea kumsingizia jamani? Yakaja akasema kwamba du jamani, kwa sababu kwamba ameshiba anaanza tabu zake. Yakaja akasema nimecheka kinoma ise. Yakaja akasema kwamba du, anasemaje? Anasema kwamba jamani, rafiki yangu, hadi huu mwezi uishe tutaona kila rangi. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba mashallah walai, ungejua vile umependeza, kwa sababu kwamba hali ya hewa inaruhusu. Do. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba umenichekesha mno Esma. Comment za kucheka hapa naona ni nyingi mno. Emoji za kucheka kama zote, kwa sababu kwamba nimecheka kama teja vile. Kwa sababu kwamba Esma wewe umenichekesha kinyama. Kwa sababu kwamba Esma wewe ni hatari mno, unanichekesha sana. Wewe mwingine pia akaja akasema Esma wewe ni noma. Pia akaja akasema safi sana Esma, umependeza by the way. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwezi wa Ramadhani ukifanya upuuzi ni wewe kama wewe, hapo shetani amekuwa hayupo kabisa. Kwa sababu kwamba hata shetani mwenyewe anawashangaa, mbona kila siku mnamsingizia na kwamba na shena jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba Esma hongera sana kwa kumkataa shetani. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hutaki mwenzako akumisi jamani, au mpaka uanze kumsomea dua zote hizo. Mwingine pia akaja akasema kwamba Esma majuba yamekupendeza sana. Mwingine pia akaja akasema umependeza mno Esma katika muonekano huo wa kujistiri. Kwa sababu kwamba toka zako jana tu umepumuliwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anachokupendea Esma humuogopi Mondi, ndio maana ulipromoti Msingo Again ya Harmonize mpaka ikamrudisha kimataifa. Sasa hivi anafanya vizuri. Kwa sababu kwamba mashallah, isiwe Ramadhani peke yake, iwe ni siku zote. Allah tupe mwisho mwema. Hao ni watu wanamkumbusha kwa sababu kwamba astaghfirullah mina shaitani rajim. Mwingine pia akaja akasema kwamba ashindwe na aregee pepo baya. Yakaja akasema kwamba nimekukubali sana hii. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ukimaliza kuambiwa nimekumisi unajibu mashallah. Mwingine pia akaja akasema kwamba leo hii shetani anapigwa na huyo. I say hii ni hatari. By the way, pia watu wanamwambia amependeza sana Esma. Huyu hapa anamwambia mimi mpaka nimestuka jamani. Yaani utasema walisubiri aweke tangazo lake ndo waanze kupanda matangazo yao. Kwa sababu kwamba stara ni siku zote tu na sio lazima iwe Ramadhani. Yakaja akasema kwani Daesma siku hizi hata staili ya kuongea mbona kama umebadilisha, au ni masikio yangu tu mimi nini? Nakupendaga sana Esma. Yakaja akasema unajistiri nini wewe na wakati ukitoka hapo unapitia ghetto kwa dash. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba mitandio ni mizuri ila wenyewe ukiwa na sura kama ya kwangu unaonekana ni kituko. Kwamba mitandio ni mizuri ila ina wenyewe. Ukiwa na sura kama huyo mdada, mbona jamani anajizalau jamani? Mbona anajizalau jamani? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema eti siangalii mtandio na kuangalia wewe ulivyopendeza. Huyo akaja akasema hali ya hewa ina ruhusu, njoo tuelewane. Ndio. Mwingine pia akaja akasema Ramadhani Karim. Mwingine pia akaja akasema mpendeza mno Esma. Sasa kwamba Esma inabidi uwe unakaa hivi kila siku, sio tu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yakaja akasema kwamba safi, kisura cha upole ila kikasirika ni kama chui. Yakaja akasema wow nice. Niko chuga nitapataje oda? Okay. Mwingine pia akaja akasema umependeza mno Esma, mashallah smart. Mwingine pia akaja akasema kwamba umekonda ila lakini umependeza. Gym naona imekukubali. Huyu akaja akasema bei gani na unapatikana wapi? Huyu akaja akasema kwamba sio 5,000 tena. Kwa sababu kwamba na kuongea naona umebadilika toka range ije Kiswahili kama hujui mwe. Kwa sababu kwamba mashallah umependeza. Kwa sababu kwamba Mwanza sijui zitafikaje. Kwa sababu kwamba uko vizuri mno Esma. Kwa sababu kwamba tuletee na sisi Mwanza. Yakaja akasema wa Kenya, Kenya tuna Kenya watuma pia. Kwa sababu kwamba una rangi nyingi au ni hiyo hiyo tu. Kwa sababu kwamba ukijistiri tu kwa juu ya mwezi wa Ramadhani, sio kwa kila mwezi, ni kama kutwanga maji kwenye kinu. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kujistiri inahitajika siku zote na sio Ramadhani. Kwa sababu kwamba tunatakiwa tujistiri kila siku na sio Ramadhani. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema astaghfirullah. Kwani stara ni mwezi mtukufu peke yake jamani? Yeye akaja akasema sawa, lakini kujistiri sio mwezi mtukufu tu dada. Kila siku ni kujistiri. Unaona bwana. Mwingine akaja akasema kujistiri ni muda wote hata baada ya Ramadhani. Mwingine pia akaja akasema mwezi wa toba, naomba Mungu anisamehe sana kwa kukupenda wewe Esma. Nimekuwa kama samaki na kutamani nisivyoviweza. Subscribe kwa taarifa nyingi.